Fuatilia vitu kabla ya kufanya maamuzi ya kwamba kuuza viingilio, kutangaza bei za viingilio, ilitakiwa kwanza muwasiliane na TFF, shirika la mpira Tanzania TFF, pamoja na CAF. Je, mchezo wetu wa raundi ya pili utachezwa Benjamin Mkapa? Mkishajiridhisha mpeleke kweli, mtangaze hivyo viingilio. Nyinyi hata mchezo raundi ya kwanza mjacheza, mnaanza kutangaza viingilio. Huo ni wizi kama wizi mwingine. Muache kuendesha mpira kimazoea, na ndio maana mnatuharibia hata ligi yetu. Inakosa ubora, inakosa mvuto kwa sababu ya nyinyi kuendesha mambo kimazoea. Nimependa sana CAF. CAF, mimi narudia tena CAF, nawapongezeni na wapeni, na Mungu awape miaka hata 1000 ya kuendelea kuishi hapa duniani, muongoze huu mpira, kwa sababu ligi yetu huku Tanzania imeingiliwa na wahuni kutoka Simba. Ligi yetu Tanzania imeingiliwa na wahuni kutoka Simba. Bodi ya ligi na TFF wajifunze kutoka kwenu. Haya ndio maamuzi ambayo wa Tanzania au wadau wa mpira tunaotamani kuyaona, lakini sio maamuzi leo naamka utafikiri unapanga matumizi na mke wako nyumbani. Leo tutakula wali nani mboga mboga. Hiyo unaniletea mimi mipango ya namna hiyo wapi? Mpira una sheria, mpira una kanuni, mpira una taratibu zake. Kwa nini naamka tu asubuhi navunja sheria? Hii sijaipenda na sikuipenda hapa Tanzania. Hii ya CAF mpewe miaka 1000. Sauti ingekuwa na kigeregere hii, ilitakiwa niwapigie mpaka CAF waniposti. Ningewapigia kelele, ningeshangilia CAF mpaka waniposti wajue. Ila nachosikitika, kuna marafiki zangu ambao nipo nao muda wote, wakina Mustafa Likuti, wanajichora mili inatoka damu, wanatembea vifua wazi, wanaenda Benjamin Mkapa. Leo hii wamenunua tiketi hawathaminiwi. Kama wameshindwa kupelekwa Morocco, Zanzibar watapelekwa kuona finali? Zanzibar watapelekwa? Never. Wakina mashabiki wa CAF, anajiita shabiki wa CAF, mnamjua, anaongea mpaka mishipa inamtoka, nafikiri hey, anataka kufanyia operation. Lakini bado kanunua tiketi yake kapigwa. Umeelewa? Ndugu zangu, kuna watu nawaonea huruma, sitamani kuongea sana. Kuna wengine wanasafirishwa na shemeji zao kuifuata timu zao huko huko mliko, lakini kama klabu ya Simba imeshindwa kuona mchango wao, thamani yao, mnaamua kuwalengeta hivi hivi hadharani, inaumiza sana. Ila niseme tu, mimi naipongeza sana CAF, naipongeza sana CAF, iendelee kuwa na msimamo wa namna hii bwana. Yangu alikuwa ni hayo. Uchebe Yanga kutoka Kariakoo, tawi la Kijanja.